Eneo la Pwani ni mojawapo ya maeneo yanayoendelea kuathirika zaidi kutokana na wananchi wake kuchukuliwa na kupotezwa ovyo. Kisa cha hivi karibuni kinamhusisha Nassoro Ali, mwanaume wa miaka 43 kutoka eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, ambaye kulingana na familia anadaiwa kuchukuliwa na maafisa wa usalama.
Kijana wetu wa mwisho anayeitwa Nassoro Kijuvi, Hamadi Kijuvi, alipotea siku ya Ijumaa, alikuja kuchukuliwa ndani ya nyumba na watu ambao inasemekana ni maaskari siku ya Ijumaa saa 11 jioni.
Kulingana na ndugu wa Nassoro, watu waliojifanya kwa maafisa wa polisi walitembelea mkahawa ulio karibu na nyumba ya Nassoro kabla kwa kutoweka kwake.
Mimi nilipata hizo habari kitu kama saa 2 hivi, nilipigiwa na brother yangu Hamisi. Akanambia, bwana vipi habari za Mtwapa? Nikamwambia nzuri. Vipi, mko salama? Tuko salama. Akanambia hapana, hakuna usalama. Nassoro amekamatwa. Wapi? Anasema hapo nyumbani kwake. Nikamdadisi, lakini akanambia kwa kweli sijui vizuri, hebu nenda hapo nyumbani kwake nenda mkaulize. Tukaenda moja kwa moja tukampata huyo muuza chai, tukamuuliza kumekuwaje. Ndio akasema kulikuja watu wasiopungua 8 na gari ni 2, moja ilikuwa mbele karibu na makaburi na hii moja Probox ilikuwa iko hapo karibu. Ndio akasema hao watu walionikaribia hapa mimi nilipo walikuja ni maaskari wawili ambao ni Wasomali. Mmoja akaagiza chai, akanywa chai ya rangi, mwingine akaja akasema nataka kahawa. Nikamwambia hapa sipiki kahawa, vile alivyomjibu. Akamwambia je, nikitaka mtu kunipikia kahawa waweza nipikia nikalipa? Akasema ni sawa. Yule askari akatoa shilingi 100 akampatia yule muuza kibanda. Akatoka kaenda akamnunulia zile kahawa akaja nazo pale. Kabla haijafanyika lingine lolote, yule ambaye alikuwa anakunywa chai alisimama na akatoa bastola na akamwangalia yule mwenye kibanda. Baada ya kumwona ameshtuka, akamnyoshea akamwambia, shh, sisi ni polisi. Basi yule bwana akatulia. Unaona? Alafu yule mwingine hakutaka tena apikiwe chai, apikiwe kahawa. Kitu alifanya ni kwamba aliondoka na yule, wakaingia ndani kwenda kumchukua huyo bwana. Haya, walivyoingia hapo ndani ndio muda kidogo akamwona Nassoro amefungua pingu za mikono kwa nyuma, alafu Probox imekuja moja kwa moja mpaka mlangoni, wakafungua ile boot na wakamsukuma hapo ndani, wakafunga, akatoka mbio.
Kama ni polisi wamemchukua wamrudishe tafadhali. Warudishe, manake bibi yake hana kazi. Sasa hii watoto watesekana chakula, mimi mwenyewe sina kazi. Tafadhali naomba Nassoro mumrudishe. Kama ameuawa pia turudishieni, tuwekeni tu hapo mlangoni tu, tuchukue tuzike maiti yetu.
Tumetafuta police station zote za hapa Mombasa, za Kwale pamoja na za Kilifi County, hatujampata.
Afisa wa kutetea haki za kibinadamu wa shirika la Muhuri ameitaka mashirika mengine ya kimataifa kuja na mfumo utakaosaidia kupatikana kwa haki kwa familia zinazonyanyaswa.
Hivi sasa tuko na mikakati ya kuandika petition kwa bunge kuelezea kuwa wa enact act ya mtu kupotezwa na ikiaminika kama ni polisi, wale polisi wachukuliwe hatua za kisheria. Na vile vile kuna mambo ya torture, hiyo ni universal inajulikana. Na apart from that tuko na African Commission Gambia, tumekuwa tukiandika ripoti zetu kwa human rights kule Gambia, Serekunda, Banjul, na yote tunathurutisha kuwa serikali ya Kenya wameshindwa na masuala haya, wameshindwa kudhibiti masuala ya watu kupotezwa na watu kuuawa, na tunaomba serikali invite special rapporteur aje atathmini masuala haya, manake parliament imeshindwa, executive Rais Uhuru Kenyatta hata aongei kuhusu masuala haya. Kwa hivyo lazima wa invite special rapporteur wa UN aje atathmini, na baadaye at the end of the day lazima wale walihusika na masuala haya wafikishwe kizimbani.
Takwimu iliyotolewa mwezi Disemba mwaka 2021 kutoka kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanaonyesha zaidi ya watu 47 wamepotezwa na hawajulikani waliko. Bright Mondodo, Pwani TV.